Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. But saizi nimekuja hapa because I'm doing a follow-up on the case of Scovia Baraza. Huyu msichana ambaye anatoka Kilifi County, alienda pale Saudi Arabia. I had posted a video. Akaanguka vile alikuwa ananieleza, alianguka from first floor, miguu yake ikavunjika, akapelekwa hospitali na bosi wake. Bosi akaenda akamwachanisha pale hospitali. Condition yake ikakuwa mbaya, akakuwa transferred to another hospital. She comes from Kenya, Kilifi County, that is the coastal region of Kenya. Sasa vile alizidiwa akamtransfer kwa hospitali nyingine penye alienda kufanyiwa upasuaji. I think I had shared her information na nimeshare link yake. So hasa wakati alikuwa ni kama amepata nafuu kidogo, hasa hiyo hospitali ikataka imrudishe kwa boss. So boss akipigiwa simu anasema hamjui tena. Na sasa hiyo hospitali ikasema itamrudisha kwa ile hospitali ya kwanza wenye walimtransfer. So akarudishwa kwa hiyo hospitali ya kwanza, ako kwa hiyo hospitali, bosi wake hajawahi pokea simu na alikuwa anaomba asaidiwe aweze kurudi nyumbani kwa sababu vile alivunjika hiyo miguu nadhani mumeona. I had already posted and nimeweka link, you can see vile hiyo miguu yake iko, hawezi kujifanyia kitu chochote. So alikuwa anaomba aweze kurudi nyumbani na nilikuwa nimepeana namba ya ofisi yake na ndio nataka kuziandika hapa, ikiwa tunaweza kushirikiana kama The Lucky Mum Family, we do what we do every day, tuweze kuona huyu msichana amesaidika na amerudi nyumbani. It's good to be our sister's keeper, by the way. Aisha Juliet anasema keep up the amazing work. Thank you. Adelaide anasema hi mom, I'm getting you clear from Riyadh. Judith Gake anasema hi mom, watching from Saudi Arabia. Tuko pamoja. So guys, I just want to share the number of the office Kenya. Ofisi ya Kenya inaitwa Georgia. Na nimeona kuna mtu anasema walitoka na hiyo ofisi moja. By the way, ambia Georgia hiyo agency. Hii ni Georgia agency, ina jamaa anaitwa Geoffrey. Geoffrey ndio agent wake. Namba yake ni 0721 ya Kenya. Lazima tusaidie watu wetu, tusinyamaze, tusinyamaze. Ya Kenya iko 0721 795 598. Juu ikifika agent wakikataa mtu wao na wamesikia kuna shida, hatuendi kunyamaza. Lazima pia na yeye apate msaada. Na hii namba yake ingine naweka ya bosi wake wa Saudi Arabia, inaanzanga na positive 966 alafu 50 78 918 99. Haya, ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Dana Riyadh. I'm trying to share this information because tukishirikiana tunaokoa mtu na tunashukuru Mungu. Hii ndio namba ya ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Dana Riyadh, inaanza na positive 966 and then 50 then 48 28 669. Maybe nishare kwa comment section. Let me pin this comment. In case you see these numbers zenye nimeweka hapo, please try to call these numbers, wasaidie huyu msichana, condition yake si nzuri hata kidogo. By the way, let's be our sister's keeper. Watu wamenipigania pia mimi nilikuwa nimekwama huko Sudan na nimesharudi because of my fans. So I know you never disappoint. Kathy, thanks for the love dear. Jeremiah Juma anasema kazi yako ndio maana kwao hawakutambui. Yeah. Aina anasema good job the lucky mom, thank you. Wacha nikuambie, so tuongelelee tu vizuri after nimepeana hii information because I want Scovia aweze kusaidiwa atoke hiyo hospitali. Hii agency yake ya Kenya ndio watamtrace because they have all the information. So Georgia agency, hakikisha Scovia amerudi nyumbani, hata kama amelemaa hiyo miguu yake akuje at least aangaliwe nyumbani. Amefanyiwa operation hiyo miguu, lakini she can't do anything by her own. Na sasa that is a foreign land, na wale watu wenye wako Saudi Arabia unajua vile ukigonjeka hakuna mtu atakuangalia. Waarabu washughuliki na wewe. So that lady has suffered in the hospital, ako kwa hospital bed. Ukitaka kuongea na yeye you can reach me out, nikupatie namba yake tuone vile tunaweza kusaidiana. So tuongee kidogo kuhusu our bosses. It's good. We are not being negative in any way, but sometimes let's learn. Ukifanya kazi kama wewe sio mgonjwa, wewe uko sawa. Mwarabu hana shida na wewe. Hata kama wewe unamfanyia kazi aje, ile siku utagonjeka atasema unajifanya. So you are faking everything. Atasema you are faking everything, you are not sick, ni kazi hutaki. Na hivyo ndio wanakuanga. So ukiumia kama vile Scovia ameumia, alienda akamrusha akamtupanisha huko hospitali na akarudi kwake. Hana biashara na Scovia tena. Kwa sababu gani? Anaona amevunjika na hana nguvu yenye anaweza kumfanyia kazi tena. Sometimes watu huenda kutafuta green pastures, lakini sometimes huwa wanaangukia bahati mbaya. So kwa huyu vile aliteleza na akaanguka kutoka first floor chini, miguu ikavunjika, huyu Mwarabu akaona hata kaa kwa nyumba yake aende kuleta nini, akuje kuwa inconvenience. Yeye alienda akatupanisha huko hospitali akarudi kwake. So hakutaka kwenda kuona huyu msichana anakaa aje, anaendelea aje. Akaenda kwake hospitali kuona condition ni mbaya, wakamtransfer to another better, more advanced hospital. Hapo ndio alifanyiwa operation, na sasa wakati waliona amepata nafuu lakini hawezi kutembea, waka expect kuwa maybe boss wake anaweza muendea. Boss wake hajawahi communicate. Agent wa Kenya, Georgia Agency, huyo anaitwa Geoffrey, hakuna mtu ameongea. So hii ofisi yake inaitwa Dana Riyadh, nimepeana namba yake. So kitu ni kusaidiana hapa watu wangu, we need to be our sister's keeper because kama mtu alivunjika miguu hakuna kitu anajifanyia. Wenye mmeona hiyo miguu vile inakaa, I think mumeangalia. Kama hujaona you can follow the link uone vile huyo msichana hiyo miguu yake inakaa. Ako tu hospitali. If you want, you are in Riyadh and you want to see Scovia, you can ask me, nitakupatia namba yake. You want to visit hiyo hospitali, at least tuone vile anaweza kurudi nyumbani. That is what we are praying for. Tumuone akiwa nyumbani, akirudi nyumbani akiwa mzima, because in a foreign land watu wanajua discrimination iko juu sana, especially kama we ni maid. Hata madaktari hawatashughulika na wewe kama wakiona hakuna mtu anashughulika na wewe, hakuna mtu anakunini, unaachanishwa tu kwenda hapo. So ameona tu wenyewe niko na watu wangu nyumbani, if I use maybe the lucky mom and her team, maybe naweza kupata msaada. That is why nimeamua kukuja. Sikuwa nimepumzika, lakini sasa nitasema nitapumzika mpaka lini? And my fellow sister suffering. Watu wamenikujia na cases mingi, lakini nimesema let me start with the Scovia because naona kama huyu msichana anaumia pale hospitali sana, amelia sana sana kwa inbox yangu mpaka nikasema hapana, enough is enough, nitapumzika nikiendelea kushare her information. Anastasia anasema very true, I thank God I came home safe. Amen. By the way, ukirudi nyumbani ukiwa mzima unashukuru Mungu. So usiseme ati oh, sio Waarabu wote wako wabaya. Mwarabu kama umfanyii kazi hana biashara na wewe. Ndio watu waanze kukeep hiyo relationship ikuwe ni kazi na boss. Ufanye part yako na yeye afanye part yake. Ufanye part yako ya kufanya kazi na yeye afanye part yake ya kukulipa mshahara. Mnamalizana. Kwa sababu sometimes unaweza fikiria mtu ni mzuri kwako, ukipatwa na shida ndio utajua ulikuwa peke yako kwa hiyo nyumba. They pay for your services, sio ati juu wanakupenda. Hiyo ni biashara. Aisha anasema ni Mungu tu wake. Mungu amsaidie dada yetu Josephine Mukira ndiye anasema. By the way, nataka tu ikiwezekana guys, you can share this video You can call the numbers I've given out. Nimezipatia, nimepin hiyo kwa comment section. Georgia Agency iko Nairobi, imesimamiwa na Geoffrey. Try to help this lady. She needs our help. Amekaa hospitali, najua hata familia yake wako na wasiwasi. Maybe najua wakiona picha za msichana wao akiwa pale hospitali, hana mtu wa kumsaidia, najua itawaumiza sana. It's not her wish kupata hiyo ajali. Kitu tunaweza omba ni kusaidiana tu, aweze kusaidika arudi nyumbani. So at least watu waanze kuelewa, you keep your boundaries na huyo bosi wako, sio watu utakuwa unachekacheka na wao. Ukikuwa mgonjwa ndio utajua, by the way. Na ukiwa kwa Mwarabu kama wewe ni mgonjwa, Panadol ndio dawa. Na atakuwa anasema una fake kila kitu. Unajua kuna watu wanaambiwa hata ukisikia vibaya unaambiwa you fake, na hata kama watakupeleka hospitali the same day ukirudi utafanya kazi. Kama Scovia angekuwa na ameumia kidogo, angeenda atibiwe hiyo miguu tena arudi kufanya kazi, lakini huyu Mwarabu ameona huyo ni mtu ange survive. So ndio maana alimwachanisha hapo. Because maids they have their rights. Ule mtu ambaye amekupeleka huyo bosi wako ndiye anafaa kupeleka hospitali akushughulikie hadi upone. But kwa Scovia imekuwa different story. Huyo bosi wake ambaye alikuwa anafaa kumsaidia ameenda akamtupanisha pale hospitali, hajawahi jua what happened to her later, kama ako hai ama yuko hai. Unaona? So guys, I'm just requesting if you see these numbers zenye nimepeana kwa comment section, please unaweza piga. Kama uko Kenya unaweza pigia Geoffrey huyo wa Georgia Agency, kama atuambie kama anajua kesi ya Scovia. Huyu msichana anaitwa Scovia Barasa na anatoka pale Kilifi County. I'll continue doing a follow-up nione kama ameweza kusaidika and we'll come back here to update. At least tuone what we are doing inasaidia. So the Lucky Mum Family fans, please naomba tu you share this video. Call this person Georgia Agency, Dana Riyadh, wale wenye wako Saudi Arabia, even boss wake. In case kama simu ya boss wake ikiingia ama kama unamchat WhatsApp, muulize wewe Scovia Barasa, kwa sababu tunataka kujua her condition right now na ni kwa nini alimpeleka hospitali na akamwachanisha huko. Watu hupitia shida by the way, ni vile tu huwezi jua, lakini unless mtu amesema. Huyo ni mmoja, maybe kuna wengi wametupanishwa huko hospitali na hawajui mabosses wao watawachukua lini, maybe hata hawana simu. Lakini Scovia yeye ako na simu yake pale. Ukitaka kuongea na yeye, come into my inbox ni kuconnect na yeye because tunataka kuona amesaidika. Darima Mara anasema very true, wako hivyo. Ukweli hao Mam Debra. Gladys Nyachandi anasema so Mwarabu mfanyie kazi, malizana na yeye. Fanyia Mwarabu kazi, malizana na yeye because hata sisi pale tulikuwa pale tunafanyia Mwarabu huko salon kwa Sudan. Alikuwa mzuri mpaka wakati tulipatwa na shida ndio tulijua tulikuwa tunafanyia sio mtu mzuri until the last minute wakati shida ilitokezea. So hivyo wanakuanga hivyo, wewe biashara uko nayo na yeye ni kazi na kulipa mmalizane. So stories zingine UKIGONJEKA fanya home remedies. Na pia wale watu wenye wanashinda mkicomplain tumbo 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 tumbo, mkuwe very keen. Mkuwe very keen. Hizi stories za watu kutolewa kidney is real. Ukisikia tumbo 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 tumbo, hii mambo ya kusema unaenda kufanyiwa operation, kuwa mpole, tulia, kwa sababu saa hizi vitu zimeharibika, mambo imeharibika sana. So ikiwa uko mgonjwa tumbo, jaribu kufanya hizi home remedy, hata tafuna tafuna tu mandimu na ukunywe tu tangawizi ukichanganya maji moto na asali, kwa sababu saa zingine naona kama watu mambo haiendi mzuri sana. Watu wengi wamefanyiwa operation na wamalizia papaya na hakuna mtu atakwambia. Na saa hizi wamekuwa werevu, ukikuwa mgonjwa au uendi na simu hospitali ni wachache. So guys, be very keen. Ukisikia uko mgonjwa unaweza kumeza tembe tu akikupelekea, na hata hiyo bana ndo usidharau saa zingine, meza tu kwa sababu hakuna option na hiyo ndio dawa. Caroline anasema sasa mami watching from Riyadh. Thank you. So guys, tukue very keen na nataka tushare hii video tuweze kuokoa mwenzetu.
Aweze kulocate her destiny helper pale penye ako hospitalini, aweze kurudishwa nyumbani. She also deserves to live. Let's make this world a nice place for everybody to live. Tusimwache akihangaika, ni mwenzetu.